Hujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na wachambuzi Winston Josia, lakini vile naye Charles Mponga. Kiswaga Media unatupata kupitia YouTube channel yetu at Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, TikTok na Facebook tunapatikana at Kiswaga Media. Kubwa iliyoko mbele yetu leo ni mechi za EPL kwa maana ligi kuu nchini Uingereza, ambapo leo kuna mchezo ambao utachezwa usiku kati ya West Ham United dhidi ya Wolves. Mchezo utapigwa saa 4 huu na Wolves ni mgeni pale kwa washika nyundo wa London kwa maana West Ham United. Winston, huu mchezo utakuwa wa namna gani? Kwa maana unampa nani hapa? Watu wa kubashiri wako makini kusikiliza.
Ndio, na mchezo wa kupishana huu wote wapo kwenye relegation huko, relegation zone. So tunaweza kusema ni relegation battle. Kila mmoja anataka kufuka kutoka huko aliko chini. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi utakuwa mchezo wa kupishana zaidi. Ya yule ambaye atakayefunga magoli mengi kuliko mpinzani wake ndiye ambaye anaweza kaondoka na ushindi. Kwa hiyo mimi hapa naondoka na double chance ya ashinde yeyote. Ya kwenye mchezo huu ashinde yeyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini kesho vile vile pale Emirates Arsenal anamkaribisha Bournemouth. Charles. Tutegemee nini katika ubashiri katika mchezo huu?
Ni mchezo mzuri. Ni mchezo mzuri, lakini Ndio.
Arsenal ndio wanaongoza ligi bado. Kwa pointi ngapi?
Pointi 4.
Pointi 4.
Ndio.
Kwa kumzidi mpinzani wake nafasi ya pili.
Ndio.
Okay.
So ukiangalia kwa asilimia kubwa ninaweza nikasema Arsenal ni kama wanahitaji kupush. Wako kwenye UEFA Champions League, wako na Premier League.
Na kote wanafanya vizuri.
Na kote wanafanya vizuri. Kwa hiyo unaona hizo ni kama top targets zao. Wametoka kwenye Carabao pamoja na FA. So kwa hiyo wao wanachoona sasa hivi we have nothing to lose kwenye Premier League. Kwa hiyo wao nafikiri mbali na majeraha ambao walionayo wanaweza wakafungulia booster kwa wachezaji wote ninaweza nikasema walionao. Kwa nini? Kwamba kuhakikisha kwamba hiki sasa tulichonacho tusijitahidi kufanya ni kukipoteza. Bournemouth wana timu nzuri, Evanilson anafunga, Ryan Vitor usajili mpya anafunga na kuasisti, Krupi Jiliala anafunga, Alex Scott, wana wachezaji wengi sana. Lakini Arsenal kuna Kai Havertz ambaye ni mwamuzi wa goli la mwisho au tuseme goli la ushindi kwenye mchezo wa UEFA Champions League. Lakini wana Gabriel Martinelli, Leandro Trossard. I'm not sure kama Bukayo Saka au Julian Timber mmoja hapo atakuwa amerejea, lakini sasa Arsenal wanahitaji kupush zaidi. Kupush ni kufanya nini? Ni kuhakikisha wanashinda huu mchezo. Sasa wanashindaje huu mchezo? Kwanza unakabiliana na mpinzani wako 100%, kuangalia madhaifu yake yakoje, uimara wake ukoje, na anacheza vipi akiwa hana mpira na anacheza vipi akiwa na mpira. Arsenal wamekuwa na total dominance sana katika kucheza mpira, katika kumiliki mpira. Lakini aina ya mabao yao wanayoyapata kwa asilimia kubwa kwa mtindo set pieces, japo kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto. Kwangu mimi ukiniuliza nitakwenda na nani, nitampa Arsenal double chance ashinde ama kutoa sare, japo haimaanishi Bournemouth kwamba hawezi kushinda ama kutoa sare, lakini kutokana na form Arsenal alionayo kwenye Premier League nitampa hiyo karata yangu, nitamdondoshia karata dume.
Naongezea hapo, Arsenal wamekuwa na majeruhi mengi sana. So ukijaribu kuangalia hata mara mwisho lini wamefunga magoli 4, utakumbuka nilikuwa ni mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur. Maana yake mbele huko bado kunakuwa hakuna ule mtiririko mwingi zaidi wa magoli. So ukiniambia mimi nitaweka option gani hapa kwa ambao wananisikiliza, Arsenal asifunge magoli 4 kwenye huu mchezo. Under 3.5 Arsenal.
Okay, mchezo mwingine ni kati ya Brentford dhidi ya Everton. Everton ni mgeni pale Brentford. Utakuwa mchezo gani Winston?
Yeah, mchezo mzuri sana. Brentford utaangalia kwenye mechi 5 za mwisho, wamepata ushindi mara moja tu, lakini mara 4 zote zingine wakiwa hawajaondoka na alama 3. Kwa hiyo hawapo kwenye form nzuri sana. Ya ikitokea ni sare 1-1, 2-2, lakini wakiwa wanafunga wao, lakini wao ukuta wao unafanyaje? Unaruhusu zaidi kufikiwa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo, wanakutana na safu nzuri ambayo inaweza ikafunga magoli ya Everton, the Toffees. Hapo tunazungumza Beto, Mark O'Neil, Martinelli, unamzungumza na Dewsbury-Hall pamoja na Iliman Ndiaye. Hizo zote ni safu ya ushambuliaji ya kwao. Hii inaweza ku create nafasi kwenye engo yote ile, na wote ni wazuri kwenye one on one. Kwa hiyo nijaribu kuangalia hapa naona magoli mawili yakipatikana. Kwa sababu gani? Brentford pia wana mtu wa kuitwa Igor Thiago anafunga. Lakini usisahau pia akina Damsgaard, utasahau pia akina Ouattara wapo pale, wote hao wanafanyaje? Wanafunga. Lakini akina Yamluki hapo, wote hao ni watu ambao wanaweza Wakascore. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ni option yangu ni ipi, nitakwambia magoli mawili yapatikane kwenye huu mchezo.
Mchezo mwingine ni kati ya Burnley dhidi ya Brighton. Burnley inamkaribisha Brighton. Ni mchezo wa namna gani, Charles?
Turf Moor, moja kati ya viwanja vizito sana sana. Lakini kwangu mimi nitasema kwamba ni mchezo mzuri. Burnley wamekuwa na, tuseme, wana ubishi fulani hivi. Wao yani wanawezekana wakashuka daraja, lakini wao wanapenda kudondoka na yoyote yule. Lakini Brighton na Hove Albion wana timu nzuri sana. Fabian Hurzeler anafanya kazi ya ziada sana, lakini wana advantage ya kuwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kukupa ile assurance ya kufunga magoli. Danny Welbeck, Kaoru Mitoma, Diego Gomez yuko pale, wakina Rutter, lakini huku Burnley wana Hannibal Mejbri, lakini wana Flemming, anafunga sana, lakini silaha yao kubwa kuwepo kwa Martin Dubravka. Amekuwa akiwa save sana katika nyakati ngumu. Sawa, unaweza kusema ni kazi yake, lakini the way anavyofanya zile saves ni kama ni kuwaongezea ule uimara na hali ya kujiamini. Kwangu ukiniuliza nitakwenda na nani, magoli mawili yapatikane.
Mchezo mwingine kati ya Liverpool, majogoo wa jiji, wanamkaribisha Fulham. Mchezo wa namna gani, Winston?
Na bonge moja pia la game. Ukijaribu kufikiria mchezo uliopita, tunaona jinsi ambavyo ilikuwa ile thriller ya mabao 2-2 ya bonge moja pia la game. Ukiangalia Marco Silva akiwa na Fulham yake, ni timu ambayo ina enjoy nayo pia kushambulia. Kwenye kiungo anakaa na Serge Berg pamoja na nani na Alexander Iwobi. Then juu yao anakaa Joshua King, pembeni anaweza kaa Harry Wilson na Oscar Bobb ambaye ametoka kwa mkopo kutoka Manchester City, afu juu anakaa Raul Jimenez. Yeah, kunaweza kuona wana kitimu fulani ambacho yani wao kupata goli moja sio shida. Yani kitimu ambacho kina guarantee wao kwenda kupata goli. Wanaenjoy zaidi kushambulia, lakini usisahau pia mchezo ambao ulikuwa dhidi ya Manchester City ambao ulitoa pia thriller ya magoli ambao ilikuwa ni 5-4. Mchezo ambao ulitoa magoli mengi zaidi Premier League mpaka hivi sasa, mabao 9 kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo maana yake bado wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakafunga. Usisahau hapo kuna Nigeria mwenzake, Nigeria Alex Iwobi mwenzake ana yupo nje anatokea na mguu anaweza akascore. Kwa hiyo wana watu wengi tu ambao wanaweza wakashambulia na kuweza kufunga. Liverpool unajua madhaifu yao. Kwao kupata goli sio tatizo. Ila ni kulinda hilo goli ambalo wamelipata ndio hapo kuna changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nitaondoka na nani, kwa huyo ambaye anasikiliza, kwa sababu ni issue zaidi ya kubeti, mimi nitamwambia ampe Fulham score goli kwenye huu mchezo. Nimejaribu kufuatilia kwenye makampuni mengi naona na 1.38 ambao ni nzuri sana kwa wawekezaji. Fulham score goli kwenye huu mchezo. Kwa sasa wapo fiti zaidi, wana ya kutosha, wamekaa muda mrefu, so miili ya wachezaji inataka mpira. Lakini hata safu yao ushambuliaji inaweza kugarantii hizo goli. Liverpool safu yao mbovu ya uzuiaji, lakini wanaweza wakafunga. Kwa hiyo unaweza kumpa Fulham score goal, lakini magoli matatu yapatikane kwenye mchezo. Kwa sababu gani? Liverpool jinsi atakavyocheza ya hiyo kesho, wanaiwazia kwanza game ya Champions League ambayo Arne Slot alisema ya kwamba watakuja Anfield. Anfield inaweza kuwa ni mkombozi wetu, game bado haijaisha. So hii game nafikiri wanaweza usichukulie in touch sana kwa sababu wanawaza Champions League, lakini you never know. Lakini kwa jinsi tu Liverpool ambao wanacheza, safu yao ya system yao mbovu ya uzuiaji inaweza kachagiza magoli matatu kupatikana kwenye huu mchezo, ukihusianisha pia na matokeo ya mchezo uliopita ya 2-2 dhidi ya hawa Fulham.
Okay, mchezo mwingine ni kati ya Crystal Palace dhidi ya Newcastle United. Charles.
Naam.
Twende hapo, unakuwaje mchezo?
Moja kati ya michezo mizuri sana. Unajua ni kama Crystal Palace wamepoteza imani au wamepoteza matumaini baada ya mwalimu Oliver Glasner, mimi namuita Austria Magician, kutangaza kuondoka. Unajua Glasner ameleta kitu cha tofauti sana ndani ya Palace. Selhurst Park pale. Lakini ameongeza mshambuliaji mpya ambaye anaweza akasaidiana na Jean Philippe Mateta. Lakini Strand Larsen, Jesper Strand Larsen funga kweli kweli. Lakini Newcastle na wao pia wanahitaji kupush zaidi. Hawamekuwa wana performance iliyokuwa bora. Kuna baadhi ya wachezaji wanarejea, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia wanakwenda kwenye chumba cha hospitali kupata matibabu. So kwangu mimi ukiniuliza nitakwenda na nani, japo kuna wengi wachezaji wengi wazuri, kwangu mimi nitasema nitagarantii zipatikane goli mbili. Kwa nini? Kwa sababu Newcastle wanafunga, Crystal Palace wanafunga, Na Crystal Palace wachezaji wao hatari ni wale wakina Munoz, Tyrick Mitchell, hata Strand Larsen ambaye ameongezeka sasa hivi. Lakini usisahau Yeremy Pino akiwa kama creator kwenye upande wa eneo la namba 10.
Msahau Ismaila Sarr.
Na Ismaila Sarr ambaye anafunga sana. Lakini kwa upande wa Newcastle kuna Murphy, kuna yule mshambuliaji mmoja jina lake limenitoka.
Nani? Harvey Barnes.
Achana na Harvey Barnes. Yule dogo ambaye alifunga goli dhidi ya Man United. Ni somebody also.
Osula.
Sula.
Osula.
Yeah. Alafu angalia Sandro Tonali katika eneo la katikati pale akiwa sambamba anacheza na tuseme Joelinton ama Bruno Guimaraes ambaye kuna muda anakwenda hospitali na kuna muda anafanya nini, anarejea. So kwangu mimi ukiniuliza nitakwenda na nani, nitakwenda na goli mbili na kuendelea. Kwa nini?
Hapo hapo Kiswaga na mimi naiona jiji kwenye huu mchezo. Kwa sababu gani? Newcastle bwana wao wanacheza chaos football, ni mpira fulani wa vurugu sana. Yaani kuzuia kwao sio shida yao. Wana intend zaidi kwenda kushambulia, kitendo ambacho kinampa hata fursa Crystal Palace naye kwenda kuataki nafasi. Jaribu kuangalia na nani, Jean-Philippe Mateta anarejea. Na jana pia amefunga goli zote mbili dhidi ya Fiorentina kwenye Conference League. Kwa hiyo ni mechi ambayo naweza nikaiona ni ya tupishane zaidi. Crystal Palace hawana matokeo mazuri hivi karibuni. So inachoenda kufanyika ni kwamba tuende tukapush. Kwenda kupush na Newcastle naye ambaye anapenda zaidi kupishana. Kwa hiyo naiona jiji ikipatikana zaidi kwenye huu mchezo.
Okay, mchezo mwingine ni kati ya Nottingham Forest dhidi ya Aston Villa. Tuko mchezo namna gani, Winston?
Ya, bonge pia moja la mchezo.
Kwa maana Aston Villa ni mgeni kwa Nottingham Forest.
Aston Villa ni mchezo. Ya, lakini utajaribu kuangalia ni Nottingham Forest ambao bado hawajawa na wakati mzuri. So kinachofanyika hapa ni mwalimu anawaambia tuendeni tukapush tuweze kupata matokeo. Najaribu kuangalia mchezo wao wa mwisho wacheza dhidi ya Tottenham Hotspur, kushinda kwa mabao 3. Yeah, kwa hiyo sasa hivi unaweza kuangalia kuna namna hata safu yao ya ushambuliaji kwa namna inatengeneza zaidi nafasi na wanafunga. Tangia mchezo wa jana ambao wamecheza dhidi ya Porto, Porto ambayo ina safu bora zaidi ya uzuiaji kwenye ligi ya Portugal, lakini wamemanage kupata goli na game ikaisha sare. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwamba wanaweza kupata goli. Igor Jesus yupo pale, anaweza pia akafanyaje, anaweza akascore, lakini usisahau akina Odoi wapo wanaweza akafunga, washambuliaji wengi sana kina Fernandes wanaweza wakafunga. Kwa hiyo naiona GG au magoli mawili na kuendelea kwenye huu mchezo. Villa nao unajua Tammy Abraham yupo, lakini Ollie Watkins yupo. Mchezo wa jana amescore goli mbili kwenye Europa League. Kwa hiyo wanao watu akina McGinn, yule Tielemans, watu wengi tu wanaweza wakafunga. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo inaweza katupa magoli mawili na kuendelea kwenye huu mchezo. Lakini option nzuri unaweza kuweka magoli mawili kwa maana ya over 1.5. Yeah.
Sunderland anamkaribisha Tottenham Hotspur.
Balaa jipya mjini leo tunasema.
Utakuwaje mchezo?
Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri. Lakini Tottenham Hotspur wana sauti mpya ndani ya chumba cha kubadilishia nguo, Roberto De Zerbi. Lakini Sunderland wamekuwa na performance bora sana, wamekuwa na wao performance msimu huu. Yote ni nia, uthubutu, malengo ya kubakia Premier League. Najua Sunderland imepita miaka 8 kabla ya msimu huu. Wamecheza Championship, wamecheza League One, wakafanya kurejea na kurejea na kurejea. Sajili walizozifanya kina Enzo Le Fée wako pale, wakina Granit Xhaka, kina Kayode, Brobbey, ni wachezaji wazuri sana na kuna muda wamekuwa wakiipa timu matokeo mazuri katika nyakati ngumu ambazo hata wewe mwenyewe utarajii. Mmoja kati ya usajili bora kwa Sunderland naweza kusema goalkeeper Robin Roefs, fanya kazi bora sana. Inawezekana mimi kwangu akawa ni unsung hero, yani mbali na kocha wa Sunderland pamoja na wachezaji wengine wanao perform, lakini Robin Roefs anafanya kazi iliyokuwa bora na iliyotukuka. Lakini kwa Spurs wao wanahitaji kujiuliza kwamba tunahitaji kubakia Premier League. Sasa tunafanya nini ili kubakia Premier League? Ni lazima kwanza tupate ushindi mwaka 2026. Hawajapata ushindi wowote tangu mwaka 2026 umeingia. Tangu mwalimu Igor Tudor aliyekuja kocha wa muda amepata ushindi mmoja kwenye UEFA Champions League mwaka 2026. Kwa hiyo kwenye Premier League hawajapata ushindi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mwalimu Roberto De Zerbi kutokana na uzoefu wake anaweza akamwambia, hem, twendeni tujaribu kupush tupate walau ushindi wetu wa kwanza kama tunahitaji kweli kubakia Premier League. So kwangu mimi ukiniuliza nitakwenda na nani, mimi kwangu nitaweka magoli mawili. Spurs wanafungwa, lakini Spurs wanafunga vile vile, Sunderland Black Cats wanafunga.
Na wanaweza wakafungwa vile vile, japo sio rahisi kwa sababu kuna ukuta lakini Daniel Ballard wanakaba kweli kweli, lakini kwangu mimi naziona goli mbili.
Ukiniuliza mimi tena hapo Kiswaga nitakwambia Sunderland ya score kwenye huu mchezo. Ukikumbuka mchezo uliopita dhidi ya Newcastle waliweza kushinda mabao 3-1. Umeona? Ya, na hapo ilikuwa ni St James Park. Kwa hiyo hawa jamaa kuna namna mechi zao nyingi ukiziangalia wanacheza zaidi kimbinu sana. Akina Talib yao, Granit Xhaka na wengineo, Brobbey juu, yani wanajua zaidi kuzuia. Wakikufunga wanakufunga kweli. Na wakiamua siku hiyo tunatoa sare, utaona wanatoa suluhu ya bila bila. Wanajua zaidi kudefend. Utakumbuka mchezo uliopita dhidi ya Tottenham Hotspur walimaliza kwa bila bila. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo kuna siku ikiamka vizuri inaweza kufunga goli nyingi, kuna siku ikiamka vizuri inaamua tu kutoa sare. Yeah, akina Noah Sadiki wale. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema hawa waweze kupata goli kwa sababu Tottenham Hotspur utakumbuka hajapata ushindi, maana yake anapoteza michezo, kama sio kupoteza basi anasare michezo. Na wanaruhusu magoli mengi sana Tottenham Hotspur kwa sababu shape yao ulinzi muda mwingi sio nzuri. Kiplus pia hata kocha Roberto De Zerbi atakiwa Marseille uliona, atakiwa na Brighton, timu yake ilikuwa inapata ushindi kwa sababu inafunga magoli mengi kuliko mpinzani wake. Kwa hiyo ukiniuliza naondoka na nani hapa, nitakwambia Sunderland ya score au yapatikane magoli mawili kwenye mchezo mzima.
Pale darajani Chelsea the Blues wanawakaribisha Man City.
Ndio. Ndio. Ya, mchezo uliopita nakumbuka jinsi ambavyo ilikuwa. Man City alianza kupata goli tangu kipindi cha kwanza, limedumu mpaka dakika za 90 huko. Je, dakika nyongeza kwenda kuchomoa Chelsea Enzo Fernandez, mchezo unamalizika kwa 1-1. Sasa hivi unaweza kuangalia Chelsea kwenye mechi tano za mwisho unaona wini hiyo ni moja na ambao wameipata dhidi ya Port Vale ambao wameshinda magoli 7. Lakini ukirudi nyuma huku kwenye michezo minne iliyobaki kwenye hii michezo mitano ambayo naizungumzia bado hawajaondoka na point tatu. Kwa hiyo hawana wakati mzuri pia. Ukizungumza hivyo pia utaona Manchester City wao kwenye mechi tano za mwisho unaweza kuangalia mbili za mwisho wameshinda, lakini tatu za mwisho hawajapata alama tatu, ni sare na kupoteza. Kwa hiyo ukiangalia kwenye current form unamwona Man City yupo kwenye form nzuri kuliko Chelsea. Hapa nazungumza watu wawili tu peke yake. Kumfunga Liverpool goli 4, lakini kumfunga pia nani kuna Liverpool kamfunga, alafu kuna timu nyingine kaifunga hapa ni nani kwenye FA.
Ilikuwa ni kwenye FA.
Kwenye FA ndio kamfunga Liverpool. Lakini kuna timu nyingine kashinda hapa, imenitoka kidogo. Nafikiri kashinda kama sio tatu basi ni mbili bila.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwenye mechi za tatu za mwisho naona Man City ameondoka na ushindi mara mbili. Kwa hiyo ukijaribu kwenye mzani naweza nikasema Manchester City double chance kwenye huu mchezo. Ama kwa yule ambaye anawekeza magoli matatu yapatikane kwenye mchezo. Kwa sababu gani? Timu zote mbili unaweza kuangalia shape zao za uzuiaji bado sio nzuri zaidi. Chelsea utaangalia na takriban wastani wa kuruhusu kila goli kwenye kila mchezo, goli moja kwenye kila mchezo. Lakini pia hata Manchester City bado shape yao ya ulinzi sio nzuri zaidi. Kwa hiyo na guarantee safu ya ushambuliaji ya Chelsea akina Estevao ambaye amerejea, Joao Pedro na Enzo Fernandez mwenye Cole Palmer, Pedro Neto, wote hao wanaweza kutengeneza nafasi kwenye maeneo yote. Ndio maana naiona hiyo chance ya magoli matatu au Man City double chance, kwa sababu kujaribu kuangalia Man City double chance ni kwa sababu ya current form. Yeah, kwa hiyo mimi nitaondoka na Man City double chance au magoli matatu yapatikane kwenye mchezo mzima.
Kwangu mimi hapo ukiniuliza takuwa na kwanza Chelsea tuna miss Enzo Hermia Fernandez kutokana na bani ya mechi mbili. Mchezo uliopita dhidi ya Port Vale, lakini mchezo huu dhidi ya Manchester City Jumapili atakosekana. Lakini ukiniambia nitakwenda na nani, kwangu nitakwenda na goli mbili kwa sababu Chelsea wanaruhusu magoli lakini wanafunga vile vile. The same case kwa Manchester City, wanaruhusu magoli lakini pia wao wana mtaji mkubwa sana kwenye kufunga magoli na kutengeneza nafasi. Erling Braut Haaland atakuwepo, Rayan Cherki atakuwepo. So kwangu mimi naziona goli mbili, goli mbili na kuendelea.
Mchezo mwingine pale Manchester United katika uwanja wao wa
Old Trafford,
Old Trafford
Hiyo Monday Night Football sasa hiyo.
machinjio
wanawakaribisha Leeds United.
bwana, utakuwa ni mchezo mmoja mzuri sana, mchezo mmoja mzuri na mgumu. Leeds na wao wanahitaji kujipambania wasishuke daraja. Wako kwenye nafasi ya 16 mpaka kwenye 17 kitu kama hicho. So wanahitaji kujipambania. Kwa hiyo ili ujipambanie ni kuhakikisha unapata walau alama moja ambayo inaweza ikawa ni crucial point kwa upande wako. Lakini pia United wana fomu nzuri sana. Inawezekana akawa wanasare na kushinda, lakini ukiniambia mara ya mwisho kupoteza mchezo United ilikuwa ni lini?
Utanikumbusha kidogo, japo ni mechi kadhaa zimepita. So Dhidi ya Newcastle.
Dhidi ya Newcastle.
Lakini sasa unaangalia performance yao au wakiwa katika kiwanja chao cha nyumbani United, baada ya kuja Michael Carrick wamekuwa na superb performance kweli kweli. Bruno Fernandes, Benjamin Sesko, utazungumzia kina Matheus Cunha, fanya kazi iliyokuwa bora kweli kweli na iliyotukuka. Na mchezo wao mwisho nakumbuka ulikuwa ni dhidi ya Crystal Palace pale Old Trafford na walishinda. So ukiangalia wachezaji wana ari na morali ya kupambania timu yao United, na ukizingatia sasa hivi wako katika ile nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu, kwa hiyo it means kuna ile assurance ya kushiriki Champions League next season. So ukiniambia mimi nitakwenda na nani hapa, kwangu mimi nitakwenda na goli mbili, japokuwa Leeds wana wachezaji wazuri wanaojua kufunga kina Tanaka, kina Stach,
Dominic
Dominic Calvert-Lewin, huyu nani Daniel James yuko pale, Ethan Ampadu pia anaweza kafunga, Joel Rodon kwenye ile mipira set pieces wanafunga sana. So kwa hiyo ukiniambia na hata Brendan Aaronson wako wanajua kufunga, wanajua kutengeneza nafasi. So kwangu mimi ukiniambia nitakwenda nani, ni kwangu nitakwambia goli mbili. Goli mbili kwa nini? Kuna Bruno Fernandes, moja kati ya silaha ambayo naweza nikasema iliyokuwa inawabeba United na inawabeba United mpaka sasa. Wanang'aa kina Sesko, wanang'aa kina Matheus Cunha, lakini ndo assist leader mpaka sasa hivi naweza nikasema ikiwa na assist takriban 13. So unaona kabisa kwamba yeye anaweka ile assurance kubwa ya kutengeneza magoli. Kwa hiyo kazi ni kwa wachezaji wa United, either atatengeneza kwa set pieces au atatengeneza kwa open play. Na kitu kizuri ninachokipendea kwamba yeye anatengenezea kwa open play. So kwa hiyo kama kwa open play Sesko atafunga, Cunha atafunga, hata yeye mwenyewe pia anaweza akafunga.
Hii ni Soka Ulevi kutoka hapa Kiswaga Media. Wewe unaibashiri, tumekulisha kila kitu. Kazi kwako tu. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, TikTok na Facebook. Uandae mkeka wako weekend hii. Usikilize uchambuzi huu, weka mzigo ili uweze kushinda na kupata mzigo. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, nilikuwa na Charles Mpunga, lakini vile vile na Winston Josia ambao tumefanya uchambuzi wote kwa kina. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.